Lunya alikuwa anamjua Bibi Titi? Au tuanze kumuelezea kwanza? Kujua alikuwa anamjua, ili tuanze kumuelezea kwanza.
Lunya alisikia mziki wakati umeisha, kwa sababu mziki wakati nafanya huu mziki hata sikuwa nimepanga kufanya mziki na Lunya wala na Wizi. Bibi Titi ni mziki ambao nilikuwa nimeufanya na ulikuwa umeisha.
Bana.
Ulikuwa umeisha kabisa. Na mtu wa kwanza kusikiliza alikuwa ni Wizi, Faza. Wizi aliposikiliza, tuko tu wawili sehemu moja tunasikiliza, aliposikiliza akasema, da, unajua mziki ni ndoto za wasanii wote kuwa na muziki kama hii. Sijui kwa nini mimi sijawahi kufikiria kupata muziki kama huu. Sasa huu muziki usimpe mtu yoyote, usimpe mtu feature. Yaani ubaki nao mwenyewe. Yaani uwe muziki wako, kwa sababu ulikuwa na verse mbili zimeisha. Ukifika muda ukitoka, kama unahitaji kufanya remix, tutafanya remix kutoka nje ya Tanzania, iwe East Africa au tutoke West kabisa. Ndio ukubwa wa muziki ambavyo nauona. Story ikawa imeishia hapo. Lakini kutokana na tabia zetu za kila siku, sisi wote tukikutana, kwa sababu ni watu ambao tuko pamoja, ni kama serikali kuu, ni mara nyingi tuko pamoja, na tukiwa pamoja sometimes tunapiga miziki yetu, tunachana sisi kwa sisi, unajua. Tumepiga Bibi Titi, limepigwa, tumechana, nimechana, nilivyoisha. Lunya akasema unajua nini? Akasema mimi natia verse kwenye Bibi Titi. Umeona?
Ndio.
Sasa wakati anasema hayo maneno, Country alikuwa nyuma yake, yani kwa upande wa pili. Lunya yuko hapa, Country kwa huku na sisi upande wa pili. Kwa Country kwa mimi nilisema, lakini huo muziki usiingize verse yoyote. Kama wewe ukiingiza verse, na mimi naingiza verse.
na mimi
Kwani unasemaje? Mimi nikasema ni baraka, kwa sababu pia haijatokea mna msanii ambaye amewakutanisha watu wawili wakafanya project ya namna hii. Kama wamekutana ni wao kwa wao, lakini sio kwa mtu mwingine. Imetokea kwa mara ya kwanza, imetokea kwa mara ya kwanza kwangu, na kila kitu kilichotokea nafikiri pia imekuwa na mchango mkubwa kusaidia muziki kufanikiwa haraka kuliko yeah.
Bwana Bibi Titi Mohamedi yuko hapa bwana.
Bibi Titi. Yeah.
Kuna jamaa anaitwa Kashiri bwana anatokea Mbeya. Nimeona kapiga remix ya Bibi Titi yake, anakwambia anafanya challenge.
Nimemwona kwe kange jo mwana jula. He he, kama kwangu. Kumketa kuti gwe Kashiri, gwe Kashiri. Nani ameimba hivi? Yaani mimi nimeimba hivyo kule Kashiri. Wewe wakusema Yo baga huko marafiali.
Alisema yeye kaimba vizuri kuliko wewe.
Yaani Kashiri anatangaza kwa watu, anatangaza kwenye mitandao, anatangaza kila sehemu kwamba Bibi Titi akaimba vizuri kuliko mimi. Hey. Mmajo mwana jula umbule na umwambie. Umwambie asirudie.
Wala.
Na asirudie. Anawezaje kuimba kuliko mimi mwenye nyimbo? Hey, lakini kale ka challenge kake kameenda. Kameenda babu tu kameenda. Nilipokuwa naangalia nimecheka, nimeweka miguu juu, na bahati mbaya nilikuwa nyumbani. Nilicheka sana na nafurahi kwa kiasi ambavyo ndo namna ambavyo tunaenda pamoja. Kashiri ni mtu ambaye nimekuwa naye, nimekuwa napenda anachokifanya, nimekuwa namfuatilia kwa karibu. Kwa hiyo anapofanya chochote hata kwangu mimi, na kwanza mimi ni shabiki yake. Unajua unapokuwa na mtu ambaye ni shabiki yake afu shabiki yako afu na anafanya kitu cha kwako, ile feeling inavyokuwa. Kwa hiyo Mungu endelee kumbariki, endelee kumnyoshea na endelee kutisha namna hiyo, kwa sababu watu tofauti tofauti wanapoonyesha mchango kwenye vitu kama hivi vya kwetu, tunaweza kuwafikia watu wengi kwa namna tofauti kabisa ambao hata hawanifuatilii mimi. Kashiri na watu wengi na watu wengine wengi ambao wamefanya challenge zao, nashukuru na Mungu endelee kuwabariki.
Bibi Titi Mohamedi.
Bibi Titi.
Ndio iliyofungua njia mpaka wewe watu wa nje waanze kuandika sana kwenye magazeti yao?
Yeah.
Au kuna track nyingine ilifungua njia?
Marafiale ilienda, lakini Bibi Titi imekuwa tofauti kabisa, kwa sababu kwenye Bibi Titi baada ya Marafiale na tumeondoka, kila kitu kiko sawa, tuko pale, tuko mainstream sasa, kila mmoja anatuona kwa namna tofauti kabisa. Bibi Titi ni namna ambavyo tunamwambia kila mtu kwamba barabara imenyoka. Yaani kila kitu kiko sawa, barabara imenyoka kabisa. Na hizi feedback ambazo tunazipata kutoka nje zinaeleza, angalia namna ambavyo mitandao kutoka tofauti, ma TV kutoka sehemu tofauti, West Africa, South Africa, ambavyo wamepokea Bibi Titi, hata wanakuwa na collaborate na sisi katika maposti yao wao kutoka huko kote. Inaonyesha ukubwa na sehemu ambazo tumezifikia. Na Pia ni matokeo ya kufanya na wasanii wakubwa pia. Si unajua Mbuzi International, msanii wa Sony, kila siku Nigeria akiwa na kina Sako akifanya maproject yake, Wizi tunamjua International, kila siku South Africa, Vienna, Ulaya anafanya maproject yake. Ndio maana ni muhimu sana kuweza kushirikiana na watu sahihi au kuwa na watu sahihi, kwa sababu ndo namna pekee ambayo unaweza ukasogea. Mara zote tunajitahidi kumwambia kila mtu kwamba kaa na watu ambao wako positive na watu ambao utajifunza vitu kutoka kwao.
Aliyekuambia mara ya kwanza kwamba bwana kuna gazeti limekuandika huku alikuwa ni nani?
Nilitumiwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Drew, mtu ambaye anafanya vitu vyangu vya digital na mtu nime outsource kila mtu na watu tofauti tofauti ambao anafanya kazi zangu ambao anashikilia saizi vitu. Na mtu ambaye amenipa feedback ya kwanza ni huyu mtu wangu wa digital Drew. Mara zote amekuwa anazungumza sana kuhusu namna gani tunahitaji kufanikiwa kupata vitu kama hivi, kupata article muhimu ambazo zinakuwa zinazungumza kuhusu sisi, sio tu kutoka kwetu, hata kutoka nje, kwa sababu zina faida tofauti hasa kwenye biashara ambayo tunaifanya na kwenye ma verification na mambo mengine kama hayo. Wakati amenipigia simu, oh, Marafiale, Marafiale, oya, oya, kimeruka, kimeruka, kimeruka nini tu, oya, oya, oya. Hapo katikati akaongea lugha mimi hata sielewi, hapo katikati kaongea, kaongea, akarudi tena kimeruka vibaya, angalia supo supo wekanga fya basungu jone ngamanyapo hapo sasa ndo nashindwa kuelewa na basungu nashindwa ile jina la wazungu ndo naloshindwa kulikumbuka. So press wameandika angalia article, nikasema ndaangalia aje Drew, mimi siwezi, naipata wapi? Akasema nimekutumia ka link hapo, angalia WhatsApp. Ndo kuingilia WhatsApp, nime screenshot nikaenda na kuprint.
Bwana Ukakaa nazo ndani.
Ndajuaje sasa? Watu wengine wakiniuliza nikaenda hapo ndani niweze kuonyesha. Wana yanapoteaga ya mambo. Yanapotea wewe na kielelezo baba, hata kidogo ukikosa.
Kuna muda magazeti ya nyumbani ya kuandika kuhusiana na kitu ambacho unakifanya au ni magazeti ya nje ndio yameanza?
Tumeanza kupata hata ndani, tumeanza kupata coverage nzuri kwenye magazeti ambazo ni official kabisa, kwa namna unajua uzuri wa namna ambayo nimechagua kufanya sanaa yangu inanifanya, inanipekeesha, inaniheshimisha hata kabla sijaomba hiyo heshima. Kwa hiyo watu official au sehemu ambazo ni muhimu sana zimekuwa sasa zinaniandika kwa sababu zimeona mchango na umuhimu wa kitu ninachokifanya, hasa kwa kipindi kama hichi ambacho kila mtu amekuwa ni mtu wa Western na mtu wa Europe lakini sisi tumefanikisha na kuwa mainstream kwa kuchanganya lugha yetu. Ndio namna ambavyo namkumbusha kila mtu kwamba yo vijana wote hata wahitaji kujifanya kama wa Dar es Salaam, wote tujifanye wote tunaongea you know pressure, you know pressure. Hata kama Mchaga unaweza ukabaki na Kichaga chako, kama wewe mtu Msukuma ukabaki na Kisukuma chako, mtu wa Lindi, mtu wa Kagera, mtu yeyote akabaki na asili yake, lakini bado akaweza kupokelewa na kufanya vizuri katika sanaa au kitu ambacho anakifanya.
Mbeya wamepita ma brothers wengi sana ambao walikuwa wanafanya muziki.
Yeah.
Lakini umeonekana umekuja kuinspire watu wengine ambao wanafanya style kama yako.
Yeah.
Unafikiri ni kwa sababu gani?
Kwangu mimi nimekuja kufanya kitu tofauti kwa sababu ilikuwa hatuishi tu kusema Mbeya City baby, kila mtu anaweza akasema Mbeya City, lakini mimi ni Mbeya. Mimi ni Mbeya, yani hapa Mbeya inaongea. Kila kitu ambacho kinazungumza mimi na ninachowakilisha mimi ni Mbeya ambayo inafanya hivi. Hata saizi watu wanavyosema, bwana unafanya vizuri, unafanya vizuri noma, nasema hamna, Mbeya inafanya vizuri na inafanya vizuri sana. Na kwa mimi kufanikiwa kwa namna ambavyo nafanya miaka mitatu minne nyuma, wakati nimeanza kufanya hivi, watu walikuwa wanaamini kwamba huyu anaanza kuchanganyika. Mjobege na mwaneno, muangalieni vizuri mwaneno, muangalieni.
Ndio.
Amefika Dar es Salaam anaanza kuwa anaongea ongea kama watu wa Mbeya, mwambieni najua mambo yake ameanza kumchanganya, anarudi Mbeya sasa hivi. Wakati tunafanya Ndaga tumeenda kufanikiwa, ma video yanakuwa vile, tumpigia Mwaisa, Mwaisa, vitu vimeenda. Watu wengine wakaweza kuona vitu vinafanikiwa. Unajua watu, kitu ambacho nakihitaji siku zote ni kuonyesha mtu tu kwamba hichi kitu kinawezekana.
Okay.
Unajua ya mtu anapoona kwamba kinawezekana na kila mtu anakiweza, haina maana kwamba mimi najua Kinyakyusa kuliko Wanyakyusa wote. Mimi inawezekana ni mbovu kwenye Kinyakyusa kuliko Wanyakyusa wote. Sasa hata wale ambao wanakijua sana wanashangaa, hii mketelelo jo mwana huyu njanga kabisa, huyu ambaye hata Kinyakyusa akijui anaweza kukifanya hivi hata taifa zima likafurahia, watu wakapenda. Umenielewa? Sasa imezaa sehemu tofauti. Angalia leo tuna kila sehemu, Imekuwa ni tabia. Wachekeshaji tunao wengi ambao wanatumia asili yao kwenye matamthilia makubwa tunawaona. Wasanii sasa tumeona wanajitokeza ambao pia wanafanya vizuri, ambao pia wameanza kuona kutumia asili yao moja kwa moja. Yani imekuwa ni trend, ni Tanzania nzima saizi kila mmoja anajua Wanyakyusa wameshindikana, Wanyakyusa wameshindikana, Wanyakyusa wameshindikana. Lakini tulipokuwa tunaanza nadhani wewe unakumbuka kwa mara ya kwanza nimesafiri, nimekuja zangu mpaka wapi huko sijui Mwanza, naenda kupeleka vitu kwa mara ya kwanza, kuna kitu ambacho kuna Unyakyusa ndani yake. Hata watu wanakushangaa, wewe ni una akili kweli wewe? Unaelewa? Yeah, ni baraka, ni baraka, ni namna ambavyo Mungu anatumia watu wake na ni namna ambavyo mimi Mungu amenitumia kwa kufanya ninachokifanya na kuonyesha njia tofauti, namna nyingine. Tumezaa namna nyingine ambayo kuna watu wengine wengi pia wataendelea kupata mikate.